Platform Show. Platform Show.
Naam, wapenzi watazamaji wa Platform Show, karibu kifata kituo chako pendwa cha matangazo ya kiburudani kutoka hapa nchini Burundi. Tunaungana na Wizara ya Afya. Ndugu mtazamaji, hakikisha unanawa kwa sabuni vizuri sana ili kujilinda na virusi vya corona. Mimi ni Mfano mtangazaji, na leo ninaye katika exclusive interview ninaye T Ross Mfalme Komando. Kuna wimbo ambao ameachia unajulikana kwa jina la Komando. Amefanya nini katika wimbo huu na mambo mengine kadha wa kadha, huku kukiwa zile za chini ya kapeti. Inasemekana kwamba kuna wimbo ambao amefanya na EmerySun ukawa umevuja. Ni nani na nani wamevujisha wimbo huu? Utakwenda kujua katika interview, fuatilia mpaka mwisho. Bro, mambo vipi?
Safi kabisa.
Upo fresh?
Yani niko fresh, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Naona kidogo kama umewaka nini huko kikomando kikomando zaidi.
Yeah, si unajua tena brother, ndio hivyo.
Niambie kwanza baada ya kuachia wimbo wa Komando, kitu gani ambacho sasa hivi unaona kama kimeongezeka?
Unajua nilivyoachia wimbo wa Komando, ya, nimeona kabisa mabadiliko fulani, sababu kuna baadhi ya watu ambao labda tulikuwa tujawa na mawasiliano nao, ila kwa sasa hivi kupitia wimbo huo unaona kama vitu vimeshakuwa safi.
Afu Komando, sisi tunafahamu Komando ni kwenye movie. Tuliona kwenye movie Komando, hususan ni Arnold Schwarzenegger ndio tunamfahamu kama Komando. Imekuwaje wewe Komando kaiweka kwenye muziki?
Unajua mimi nimechukua mfano sababu nitizama Komando yule ambaye tunamfahamu si kwenye movie, yeye unajua yaani ukitizama filamu vizuri kama vile mtu ambaye analinda watu, unajua analinda watu, anasaidia watu, yani kama vile ndo kama vile mtu ambaye anasaidia baadhi ya watu. Sasa na mimi kwenye wimbo wangu ule nimetaka ni kujiweka nafasi kama vile mimi ndo Komando wa mpenzi wangu, mimi nataka kumlinda fresh vile.
Kwa hiyo wewe ulikuwa unamlinda mpenzi wako.
Ya kikomando yani.
Ulifanikiwa kumlinda au maadui walikuja kabisa wakamchukua?
No, unajua nimefanyikiwa sababu nilivyomlinda komando kabisa na mpaka leo ndo kwa maana labda mapenzi yanakuwa fresh.
Mpaka leo uko naye.
Yeah.
Hivi ni true story ile au ni umeamua tu kuwafundisha watu?
Kwangu inaweza kuwa ni true story na pia inaweza ikaleta pia mafunzo kwa jamii. Yeah.
Ni nani huyo ambayo unamlinda mpaka leo? Hautaki watu maadui waje kuchukua mzigo?
Ni my girlfriend kweli. Yeah.
Yupo hapa hapa nchini.
Yeah, yupo hapa tu kabisa na baadhi ya watu wanamfahamu ninavyopenda kumposti posti, sitaki kumwongea tu lakini watu ambao wananifollow sana wanamfahamu pia, baadhi ya mashabiki zangu.
Baada ya wimbo yeye, comment yake ilikuwa ni ipi?
No, kwanza unajua kama mimi ni mtu ambaye nina nyimbo nyingi sana. Lakini kwenye wimbo wangu wote, yani nyimbo zangu zote, huo ndio wimbo ambao anaupenda sana, anapenda kuukubali sana. Hata pia kwenye simu yake wakipiga simu ndio wimbo ambao waga una play pale.
Ringtone ni Komando.
Ringtone yani ni Komando.
Kwa hiyo unaamini kweli sio maigizo na kuaktia wewe?
No, sio maigizo kabisa. Sio maigizo. Labda wanadamu wanabadilika lakini tunaaminiana vile.
Aya, niambie baada ya wewe kuachia kitu gani ambacho unakiona kwamba kimeongezeka au ni mabadiliko makubwa ambayo unaweza ukashare na mashabiki wakawa nakifahamu?
Mabadiliko aje?
Unaweza kwa labda baada ya kutoa wimbo umepewa gari, umepata kitu fulani.
Baada ya kutoa wimbo kabisa, sijui niwaambie kitu gani, lakini nafikiria kwamba mambo mazuri yanakuja sasa soon. Ndio kitu ambacho naweza kuongea. Sijapewa gari, sijapewa chochote, lakini support ambayo nimeona ni muhimu sana tu.
Hebu kwanza unipe kwanza akapela kidogo ili mashabiki tuende nao sawa. Wasiseme labda tunazungumzia kitu Komando Komando kitu gani? Hebu atuchanie kidogo, atupe akapela afu tujue kweli ni Komando kweli au sio.
Jichunge kipenzi, usije ukaniacha, mwenzako nipone vipi? Ondoa shaka, mimi nimesha naswa, kwengine nitake nini? Umenichanganya akili mpaka kwa moyo, umeninasa sina utotoyo, umewasha mwanga giza totoro, mwenzako chali, I just wanna be your Romeo, ayo Majuliana. Yeah, ndo kama hivyo.
Mambo ni mazito sana. Naona mambo nadhani wimbo tayari upo YouTube.
Yeah, wimbo tayari upo YouTube. Yeah.
Maendeleo yake yako vipi?
Mwenyezi Mungu anasaidia kutokana na audio wake, sababu audio tunaifahamu sisi hapa kwetu. Ingekuwa ni video nafikiri mambo ingekuwa poa, lakini inaendana tu hivyo hivyo kama kawaida.
Kwa hiyo tutegemee video yake lini?
Video Video ndio vitu ambao tuna plan, sema kuna baadhi ya watu ambao wananisaidia ndio wameniambia nisubirie muda sio mrefu tutaachia video.
Ni management label au ni kitu gani hicho ambacho kinakusimamia?
No, ni mtu tu ambaye ananisaidia, anajitoa kunisaidia, na nahisi kwamba kama kuna baadhi ya watu ambao wameshaona cover yangu ile ya Komando, kuna mtu ambaye nimeandika huku juu kama Alima la Permelare, tuseme kama ndo mtu ambaye anajitoa kunisaidia, na Mungu ambariki pia dadangu
Kwa hiyo mtu ambaye akitaka sasa hivi kumchukua T Ross hakuna tatizo lolote.
ya kunichukua sasa hivi, sababu dadangu ule ni mtu ambaye hatuna mkataba naye, lakini ni mtu tu ambaye ameona mdogo wake ana kipaji, ikabidi kwamba toka before alikuwa yuko hapa, alikuwa ananifahamu sana, na alipofanikiwa kwenda kule ni baadhi tu ya vitu ambao ananisaidia pia.
Sasa yeye anakusaidia kitu gani ambacho anakipata kwako?
Kitu hapana, ni moyo tu, ni moyo tu.
Hapati kitu. Naam, ebani tutoke kwenye issue ya Komando. Kuna issue nyingine sasa hivi ipo ina round, tuseme ni jiji sasa hivi limetikisa. Kuna wimbo wako ambao umevuja ila tujui nani kauvujisha, umeimba na EmerySun. Hivi unataka kujua ule wimbo uko ukoje mpaka ukavujishwa?
Ndio kuna wimbo wangu ambao umevuja kabisa, ni wimbo ambao nimekuwa nimefanya na EmerySun, na imeniuma sana sababu ni wimbo ambao nimekuwa nategemea, nilikuwa najua labda nikifanyia kazi huo wimbo watu wanaweza wakapata mabadiliko fulani, sababu tumefanya kama Afrobeat vile. Sababu unakumbuka wimbo huo ilikuwa ni wimbo ambao nilikuwa nataka kufanya na msanii wa Tanzania, baadaye tulivyofanya project na producer alikuwa ni BigBase. Ikabidi kwamba tutume project kule, tukatuma, tukaona vinakawia sana, ikabidi kwamba yeye producer akanambia no, acha kuchelewesha, wimbo ni mkali sana, wewe acha mimi niite msanii fulani aweke ndani sauti. Ndo akawa amemuita EmerySun pale akaweka voice, ngoma kweli, na alivyoimba kweli jamaa aliimba fresh sana, nimependa. Lakini baada ya siku tu bado tunaipangia tu project, nikaona baadhi ya mtangazaji kama vile DJ H Promoter kaniandikia kwamba ule wimbo sasa hivi anaucheza. Nikamwambia unaicheza vipi, mbona mimi mwenyewe sijaruhusu? Eti tayari nimeshapata wimbo na hivi tunaucheza, watu wana comment sana. Kikubwa tu ni kwamba usubiri, mimi nakuwa nakutumia challenge. Nikamwambia no. Yaani hata challenge sitaki kuona. Kwa hiyo sijui kama mnaweza mkaachia wimbo. Mimi mwenyewe ndo naipangia. Yaani mimi napanga mimi mwenyewe na plani, inabidi wimbo utoke hivi, lakini nimeshangaa sana tu. Ni kitu ambacho kimemuuma, nilimfuata mpaka producer nikamuuliza, akanambia oh dogo sijali, mbona ngoma ni kali na watu wanaipenda sana. Acha tu tuachie. Sasa unapana wimbo redioni, kwenye YouTube haipo. Hapo unakuwa labda unaharibu kazi. Yeah.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi H una mawasiliano naye au baada ya kuvujisha ni kimya?
No, kosa sio la H, kosa nimechukua la producer, sababu H amepewa wimbo acheze na akacheza tu. Hajawa na tatizo yoyote. Sema tu nimwambia stopishe kuicheza sababu watu wengi hawajaisikia, wanasikia tu habari kuna wimbo umevuja lakini hawajaisikia. Mimi mwenyewe najua namna gani tena nitaifanya itoke iko fresh na itabidi sasa itoke na video tu.
Ye BigBase baada ya wewe kumlalamikia kwamba wimbo umeachiwa, yeye alikwambia kitu gani?
No, unajua yule sijui nikwambia, yule mtu ambaye anakuwa kama vile ajali kila kitu. Nilivyomwambia tu alichukua mambo mitani mingi sana, kana chenye tu yeye ameniambia kama wewe usijali dogo, mbona muziki unafanya vizuri tu, watu wanaupenda. Kuna cha kuzidi hapo? Nikasema hamna, umeachia wimbo vibaya. Unasikia? Kuna cha kuzidi hapo, eti wimbo unafanya vizuri, mimi mwenyewe sijausikia hata sehemu. Wananiambia tu baadhi ya watu hivyo, lakini mimi sijausikia, sijasikia hata watu wanapita hata kwenye gari wanaiplay, sijasikia. Alafu na ananiambia hapo umeachia views zenyewe wapi?
Hakuna.
Hamna. Sababu haipo.
Upande wa EmerySun naye vipi?
Au upande wa EmerySun yeye haongei chochote, yupo kimya tu.
Yupo kimya au kwa sababu wimbo sio wake?
No, sijui, lakini sijani, yani sijui kama akusamini au sijui kama ni vipi, lakini wimbo ni mkali na ameimba vizuri sana tofauti na jinsi ninavyomfahamu mimi.
Mkataba wako kuhusiana na wimbo wewe na EmerySun ulikuwa vipi?
Mimi kwanza sijamtafuta EmerySun, alomtafuta EmerySun ni producer. Yeah, sababu ile wimbo umefanywa na watu wawili. Nimeingiza sauti kwa Big, alifanya beat Big, lakini baadhi ya mastering amefanya Etizo. Yeah, sasa hivyo wimbo, yani wimbo jamaa ameimba tu, lakini mimi sikujua kitu ambacho kinachoendelea. Labda maongezi yake ni producer yeye BigBase na Melissa ndo anajua kitu gani ambacho aliongeaga. Lakini jamaa alimsikia tu akamwambia weka hapa sauti, akakubali. Jamaa kumbe mkali, Burundi kuna wasanii kama hawa, vitu kama hivyo, na ikabidi kama aweke sauti tu.
Kwa hiyo sasa wimbo mmiliki halali ambaye ana haki kabisa ya ule wimbo ni alikuwa ni wewe au producer?
Naweza nikasema kama ni mimi sababu wimbo ni wa kwangu mimi. Yeah.
Lakini
Aliutoatoaje sasa kama wakati sio wa kwake?
ndo sijui sasa, sijui labda ameutoa sababu before tulikuwa tunatumika naye, tulikuwa tunatumika na Big kabisa, alikuwa anajitoa tu kwamba atanisaidia kama tutafanya mambo mengi sababu, lakini nimeona kama ni vitu vingi sana tu vinaweza kuongea kuhusu Big, lakini mimi sikupenda kitu kimoja tu. Kwa ufupi ni hivyo tu, sikupenda.
Kitu gani ambacho sasa hivi una wito kwake baada ya kuachia hivi? Kweli unasikia umeumia, lakini kitu ambacho unaweza kumfungashia maneno kama ya kumshauri au kumwambia kile ambacho unajisikia ndani ya nafsi yako.
Na kitu ambacho naweza kumshauri Big ni kama awe tu serious na kazi. Kama anajitoa kumsaidia mtu anaweza akafanya. Cause Big nakumbuka mimi kitu nataka tu niongee kitu kimoja tu. Big kuna picha ambazo ziliwahi kusambaa nikiwa na sign na Big, lakini ilikuwa ni uongo. Tumechukua tu akatupiga picha, tumeweka paper fasi tukawa tuna sign. Lakini aliniambia tu kwamba hizo zote ni njia, lakini anataka tu kunisaidia. Eti yani na mitandao kweli kila
Ya, hiyo niliiona ina siku, ina karibu na siku kweli kama miaka miwili au mmoja.
yeah.
Tuliona kabisa una sign. Kwa hiyo ile ilikuwa ni KIKI.
Ilikuwa ni KIKI tu kabisa, lakini mimi sijasaini na Big. Ila kwa hiyo KIKI, lakini alikuwa ananishika kama vile msanii wake, sababu alikuwa hata anapenda kuona nimerekodi sehemu nyingine.
Msanii wake.
Hata nakumbuka kipindi niliwahi kuposti picha natumika na Amiri, aliwahi kutupa maneno mengi sana tu. Yeah, lakini nikamwambia tu haina tatizo, hamna kitu. Sema alinisaidia tu baadhi ya vitu tu kunipeleka maredioni hivi na hivi, hivyo tu.
Kwa hiyo hakuna nyingine KIKI ambayo mliifanya ilikuwa kama watu tuliona kama ukweli, lakini ndani ilikuwa ni uongo zaidi ya kukutambulisha kama msanii ambao umesaini pale.
Hiyo tu kabisa ndio kitu ambacho alifanya ambacho mimi mwenyewe nilikuja kuona nyuma kama alikuwa, yani alikuwa labda yupo serious. Kwa sababu angekuwa yupo serious tungesaini ukweli na kila kitu kingekuwa sawa. Yeah.
Okay. T Ross Mfalme, kuna watu ambao mimi huwa napenda kufuatilia kwenye comment za wasanii, kama ukipost kwa mfano wewe nafuatilia nini na nini vitu ambavyo unakuwa watu wametoa toa comment zao pale. Mara kuna kitu ambacho kwa kinakuja. T Ross Mfalme anaimba kama Diamond Platnumz, anaimba kama Harmonize. Je, hii comment ushawahi kufikia?
Hizo comment nazipata sana. Siku hata haiwezi ikapita. Nikiachia wimbo lazima comment ziwe nyingi sana.
Kwa hiyo wanachokisema ni ukweli au kuna uongo?
No, mimi kwangu siwezi kusema eti kwamba ni ukweli. Cause mimi naimba kama mimi. Kwanza ewa, sijui nikwambiaje. Kusema eti kwamba labda naikaga niko naiga niimbe kama Diamond, niimbe kama Harmonize, no, ni vitu ambavyo havikwai. Lakini kitu kimoja ambacho tu ninaweza kuongea, kipindi natafuta sauti nilikuwa nampenda sana kufuatilia jinsi anavyoimba Diamond before. Kwa sababu ni msanii pia ambaye alini inspire mimi kuimba muziki. So hicho ni kitu tu, lakini sio kusema eti kwamba niliendelea kufanya kama mimi, no, kama yeye. Cause waga najitahidi sana kufanya, najitahidi sana mimi kufanya watu wasinifananishe na yeye. Lakini nikitoa tu nyimbo wa kunifananisha Harmonize, kwa sasa hivi sana sana inakuwa ni kwa Harmonize sana tu.
Kwa Harmonize. Kwa hiyo sasa hivi uko unafanya kitu gani ili kujitofautisha na yeye?
Ya, lakini sio ndo nakuwa najitahidi kama Komando, ukisikia nahisi kwamba ni tofauti sana jinsi watu wanavyoelewa. Hata na ile nakupenda ya nyimbo nyingi sana nimeshajitoa huko, nimeshajitoa
Ni yapi matarajio yako wewe baada ya kuachia wimbo? Kitu gani ambacho unaiona kama kinakaribia kuja au unatarajia kukipata?
kwenye mziki wangu.
Yeah.
Kitu ambacho mimi natarajia na najua kwamba kinakaribia soon, najua mabadiliko. Unajua watu wengi wananizoea sana, yani watu wengi wananizoea tofauti, wanazoea sana tofauti kwenye mziki, sababu wanajua mimi ni mtu ambaye napendaga ni, unajua toka tu kipindi nilivyotoa nyimbo yangu ya kwanza video ile nakupenda, nilikuja kuona kuwa mziki ni video, bila video kabisa, sababu mziki ule umenipatia mafanikio fulani, yani nimepata connection nyingi, yani tuseme kama nimeona tu mabadiliko fulani kwenye mziki wangu ya. Kikubwa tu ni kusema kama sasa hivi ni kwamba watu wanataka kupata tu kazi juu ya kazi, yani video juu ya video.
Okay, ukiachana na maswali ambayo nimekuuliza, ni lipi swali lingine ambalo unaona kwamba sijakuuliza na unataka lifikie wa mashabiki zako?
Sio tuone.
Kwa hiyo maswali yote unaona kama nimeyauliza.
Maswali yote naona ni mazuri sana sababu umenigusia kila sehemu, na baadhi ya mashabiki wangu ambao labda walikuwa wanijui vizuri, hawajui naendeleaje, sasa hivi nahisi kwamba wameelewa baadhi ya vitu. Yeah.
Kwa hiyo safi kabisa na hakuna jingine.
Mimi naona ni safi, hamna lingine kabisa. Hamna lingine.
Corona lakini ipo na haumi corona.
Corona ipo kweli. Burundi haijafika bro.
Haijafika.
Na Mwenyezi Mungu atasaidia haitofika sababu tunaomba sana hapo.
Okay. Unataka wanani wito sasa kwa mashabiki zako, watambulishe wimbo, waambie sehemu gani ya kuupata nini?
Okay, nashukuru sana kabisa kwa watu ambao wanaonifuata, watu wote ambao wanaotizama kipindi hichi Platform Show. Niko pamoja na Mvano. Kitu kimoja tu ambacho naweza nikaomba mashabiki zangu, nahitaji muendelee muingie kwenye channel yangu ya YouTube inaitwa T Ross Mfalme. Nahitaji pale subscribe zenu. Instagram pia naitwa T Ross Mfalme Official. Nahitaji tu sana support yenu, muendelee kunisupport kijana wenu.
Facebook.
Yeah. Facebook hivyo hivyo ni T Ross Mfalme. Mimi jina langu ni moja tu kabisa. Yeah, hicho ndio kitu ambacho tu ningeamua kuambia mashabiki zangu, nahitaji sana support yenu kama kawaida.
Okay, naam wapenzi watazamaji wa Platform Show. Jamani tunakumbusha, yani nikukumbusha jamani, tushasikia, tumeshaongea. Hakikisha unanawa ndugu yangu, hakikisha unanawa pale ambapo unakuwa umetoka nyumbani na unaingia nyumbani, unanawa vizuri na sabuni ili ujilinde na virusi vya corona. Ilikuwa ni mimi Mvano mtangazaji kama kawaida, tukutane katika vipindi vinavyofuata.
Platform Show. Platform Show.